Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mushahidina wa tabiina alkiram. Karibu sana katika dimba la Majaliwa Stadium hapa Ruangwa Lindi, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao wanakwenda kupigwa hapa, alama tatu zikiwa ni muhimu kwa kila upande, timu zote mbili zikiwa zinatoka sasa kule ndani, wananchi lakini pia na wauaji wa kusini Namungo anakosekana leo katika mchezo huu katika kikosi cha mwalimu Hemed Suleiman Morocco. Picha Majaliwa kama inavyoonekana katika picha iko sawa sawa kweli kweli kuweza kuhimili mikiki mikiki ya dakika 45 za awali, mchezo ambao hakika katika michezo mitatu kwa timu zote mbili, Yanga walikuwa na sare 1-1 na Namungo hao hao tarehe 22 mwezi wa 11, lakini pia tarehe 24 mwezi wa 6 2020 poteza miwili kwa mlazi na sare moja. Mara ni mali kweli kweli, hakuna kupoteza wakati. Wakati ni mali, kwa tunakwenda kwa nyakati vile vile. Mwalimu Mukoko Tonombe anakosekana kwa wananchi. Naam, dakika 45 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara tayari ndo zimeanza katika dimba hili la Majaliwa Stadium hapa Ruangwa Lindi. Shanza na Tuisila Kisinda anaweka kwa ndani, anacheza kamata mlinda mlango Jonathan Nahimana. Shaka ndani, mpira ule mrefu anakuwa kwa kichwa. No! Alikwenda kujitisha mpira ule Michael Sarpong, lakini anaambia ulikwisha utea wakati mpira unapigwa ule wa Said Ntibazonkiza. Shanza kuona fupi haraka haraka Namungo. Haya, tazama hiyo, wanaanza tena, wasogea kwa Lucas Kikoti, wanapotea mpira kwenda kubabatiza ule Tuisila. Tuisila Kisinda Pamakawa anaondoka, anaacha Tuisila, lakini mpira ule unakwenda nje. Lusajo Ibrahim Abdallah anaweka pembeni mbele kumtafuta Hashim Manyanya. Manyanya katika nafasi nzuri sana, Manyanya kafinya. Manyanya anapoteza nafasi Namungo. Tazama alivyokwenda kumgeuza mlinzi yule Ade Yumsale, left foot yake anakwenda nje ya lango. Hashim Manyanya akamwambia nenda, ukirudi tusijuane. Shot yake anakwenda nje. Manyanya anaondoka, Yakuba Peter mchezaji wa pili bado kwa kasi ya juu sana Yakuba anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul kali, basi ukatibiwe kidogo nje. Kadi ya njano, kadi ya njano inakwenda kwa Jafar Mohamed. Hii ndio ile ambayo ilikuwa imepigwa Michael Sarpong, onekana yuko peke yake kwenye lango la Namungo ambao wako wakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Unawekwa kona ndani katika lango la Namungo, unagongwa kichwa, lakini unakwenda kwenye mikono ya Jonathan Nahimana, kwenda kuchongwa kona ile katika kuwania soka ile, foul ilifanyika, kila taifa ilikwenda kwenye mikono ya Jonathan ile. Stephen Dua amesema amejiangusha bila shaka Michael Sarpong. Naam, anakwenda kumwangalia sasa Michael Sarpong, amelala pale chini, hiyo hapo kwenda kukutana na Stephen Dua. Benchi la Namungo, mashabiki wa Ruangwa wakiwa katika furaha, lakini hao ni wa Yanga wakiwa wanaanikiza kweli kweli katika dimba hili la Majaliwa. Expert anakwenda kupulizia kichwani Michael Sarpong. Haya, Ntibazonkiza kashakiwa sasa hilo. Ntibazonkiza kafinya naye kama Hashim Manyanya, lakini mpira unakataa ule, wanachukua ngoma ile. Stephen Dua alitaka kufinya Saido Ntibazonkiza. Yalla, Tuisila Kisinda anakwenda anajaribu kupambana kwa kweli, mpira unakuwa na kasi sana, mpira unatolewa nje. Saido cheka kona ndani, nafasi na kugonga kichwa, unaondoshwa na Stephen Dua. Feita Salum Abdallah narudisha tena ndani ile, unagonga kichwa, unaondoshwa katika eneo la hatari. Yakuba Sone, Yakuba Sone, Shofok Dam wanakosea bado, anacontrol Faisal Salum Abdallah. Hii ni VPL katika dimba la Majaliwa Ruangwa Lindi. Tazama mpira kwenda kuchonga kona, Saido ndani anafika, anacheza mpira anakwenda nje.
Tazama kona ya Saido Ntibazonkiza kwenda kuunganishwa vizuri sana na Zawadi Mauya. Toto agongwa kichwa, anaondosha safari kwenye hatari. Tik-taka Lucas Kikoti. Faisal Salum Abdallah. Saido Ntibazonkiza kwa Michael Sarpong. Kaenda kuliputua Michael Sarpong. Kutoka nje ule ni goal kick. Aliona ni kazi kweli kweli kwenda kumvaa Frank Magingi. Yukoba jaribu kuondoka, Yukoba Sone jaribu kupambana kule na Frank Magingi. Hasi Mabena anasema hiyo ni foul. Tazama wakati naondoka na kusukumizwa na Frank Magingi. Hiyo hapo. Tazama vizuri nini ambacho kinaenda kufanyika hapa. Ntibazonkiza anakamata mlinda mlango wa Jonathan Nahimana. Oh, Football Club Fred Tangalo. Ile rusha yake Hans Mabena anasema hapana, haturushi mipira namna hiyo. Fred Tangalo. Hivyo anakwenda kurusha Yanga sasa. Shausha haraka haraka. Mzasema Michael Sarpong kwenda kumsukumiza Steven Dua. Rushwa na Saido Ntibazonkiza. Kono ule wa Michael Sarpong ulikwenda kwenye kifua cha kwa dakika hizi. Hao ni mashabiki wa Yanga ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam. Hiyo ndio nafasi ambayo ilikuwa imetengenezwa, miongoni mwa nafasi ambazo mpaka sasa kwa upande wa wananchi unaweza kusema ni hii ambayo Saido Ntibazonkiza jaribu kutana, lakini akakutana na ulinzi shirikishi wa wauaji wa Kusini Namungo. Alisetiwa vizuri sana Saido Ntibazonkiza, kafinya, lakini ngoma ikakataa ile. Yakuba vipasi nzuri sana kwenye lango la Namungo kwenda kucheza sasa. Michael Sarpong, mpira umetoka nje, ni goal kick. Alikwenda kucheza mpira pale Frank Magingi. Lucas Kikoti kwenda kupoteza ngoma inaondoshwa. Ule mguu wa Jafari Mohamed umefika kwenye eneo la nyonga la Saido Ntibazonkiza. Shanyanyuka Saido. Yeye aliambiwa hakuna kwenda, akazungushwa Relias Lusajo. Steve Zinga Masabu akaambia usiniguse. Hiyo Hashim Manyanya amekuwa na kiwango bora sana Hashim Manyanya. Hadi watu wanaenda kula zote ni foul. Alikwenda control mpira pale hadi Msale. Akala stendi zote zile Hashim Manyanya. Wanakwenda nje, wanakwenda kurusha Yanga Tuisila. Michael Sarpong jaribu kuondoka nao Michael. Anapita katikati ya wachezaji wale, anaweka chini ni foul. Steven Dua. Hiyo hapo. Kwenda kula zote kwa Michael Sarpong. Mzee wa mbio ndefu Tuisila Kisinda anajaribu sasa kuingia kwa Feitoto. Yakuba Sone, nafasi ya kinamba tayari amekushaotea Yakuba. Kuba Sone iliwekwa ile akajikuta yuko mwenyewe katika eneo lile la kuotea. Refu mbele kwenda kucheza vile, anaondosha na Dickson. Lusajo Reliance. Mpira unatoka nje. Nani atafaidika? Haya. Oh. Haya. Zawadi. Nam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika hivyo, filimbi ya mwamuzi Hans Mabena kutoka Tanga. Hawa mashabiki sasa wa Namungo katika jukwaa kuu, na hawa ni wananchi Yanga. Hawa mbona wanaonekana kama wamepooza hivi kipindi hiki cha pili namna gani? Hakam Hans Mabena akianzisha kipindi cha pili, dakika 45 ambazo zitatoa majibu kwa timu zote mbili. Nani anakwenda kuchukua nukta tatu? Tuisila vipasi imefika ile Saido Faisal Salum Abdallah anakataliwa, mwamuzi anasema ni foul. Hans Mabena anasema hiyo ni foul. Faisal Salum Abdallah, hiyo hapo. Steven Dua alikwenda kuzuia mpira pamoja na njia.
Ya kupita na anaambia twende kazi. Hadi mpira anakwenda nje kule, target. Ulivuka ule ukuta lakini ukaenda kuvuka na goli pia. Hii tafsiri yake ni off target. Cheza Hashim Manyanya, miongoni mwa wachezaji ambao wanakaa sana kwa upande wa Namungo. Manyanya kaiweka kwa Ibrahim Abdallah, tayari amekwisha otea Ibrahim Abdallah. Pasi wakati inatoka ile Hashim, tayari wachezaji wawili Reliants Lusajo lakini pia Ibrahim Abdallah. Cheza mpira kirahisi sana Namungo. Haya, shughuli ni watu sasa na mbio zina mwenyewe Tuisila Kisinda. Pambana kule na Frank Magingi, anapita Tuisila anakwenda kuweka cross ndani, mpira unapita ule. Jafar katoa pasi kwa Kibwana Shomari. Shomari kwenda kucheza na Yakuba. Yakuba amekuwa na muonekano mzuri sana katika lango. Anaweka kupiga shuti, mpira anakwenda nje, goal kick. Alikuwa anawakimbiza kulikuwa fungasha tena Jafar Mohamed, lakini mpira wake unakwenda nje. Kwenda kuacha mpira utoke nje ule Hamisi Alifa. Ilikuwa kutushinia mpira ulikwisha toka. Mtu mwingine anaweza kujiuliza hapa ni nini, labda na hakam ndo wa mwisho kutoa maelekezo. Sasa tazama, na kwa ndani anagonga kichwa, mpira unakwenda nje. Heda nzuri kweli kweli, alikwenda kuunganisha Eric Kwizera, lakini mpira umekwenda nje na kurusha mpira pale Kibwana. Anaanza na Faisal Salum Abdallah. Faisal Salum Abdallah anakwenda kuzunguka maridadi sana. Faisal Salum Abdallah, Fei Toto akaisusa vile vile kwa Zawadi Mauya. Cheza kule hadi hiyo Msale. Faisal Salum Abdallah, Tuisila Kisinda, Tuisila anapita, Faisal Tuisila Kisinda kataliwa vizuri sana na Frank Magingi. Acha fair challenge kwa Eric Kwizera. Kaiweka pembeni sasa kwa Hashim Manyanya, Eric Kwizera. Oho. Unaambia utaru umekushatoka nje. Kona. Ni kona kuelekeza wananchi. Eric Kwizera alikwenda kupambana na Zawadi Mauya. Zawadi akaenda kugonga ule mpira na umetoka nje. Kwa amefika unagonga kichwa, hata hivyo mpira unakwenda nje. Ditram Nchimbi kwenda kuchukua nafasi ya maji. Naenda kupoza na maji. Kazi amefanya ni kubwa. Nchimbi Duma. Ditram. Na mpira umetoka nje. Kwenda kurusha tena Kibwana Shomari. Oho, katoa boko. Ngoma inachukuliwa ile na Frank Magingi. Hiyo hapo ndio ile nafasi ambayo Yanga walikuwa wanalalamika, pengine ilikuwa ni foul kwa Yakuba. Pasi ilikuwa fupi sana Hamisi Alifa kwa Frank Magingi. Zinga Masabo, Steve. Haya, boko tena wameweka tena Yakuba, sio na nafasi kwa Yanga. Yakuba cheza kule mnela mlango Jonathan Nahimana. Ah! Fantastic save kwa Jonathan Nahimana. Nahimana. Hiyo hapo. Pasi nzuri sana kwa Saido Ntibazonkiza. Akaenda kupotea Steven Dua. On target ilikwenda kwenye mikono ya mlinda mlango Jonathan Nahimana. Katika mchezo leo nafasi ni finyu sana, lakini hata hizi ambazo zinapatikana anapatiwa matibabu ya awali pale Jonathan Nahimana. Kuondoka nao sasa Kibwana Shomari. Cheza vizuri sana Tuisila. Anaweka cross ndani ya nafasi kwa Yanga, anakamata nafasi nyingine. Oh! La haula. Hiyo hapo Yakuba tena alikwenda kupotea. Lakini pia unaweza kumsifia ama kumsifu mlinda mlango Jonathan Nahimana.
Adam Salamba anakwenda kuchukua nafasi ya Ibrahim Abdallah. Kwenda kuingia Shiza Ramadhan Kichuya. Pasi ya kutambaa ile, lakini kwa utulivu tena wa hali ya juu Frank Magingi. Frank kana kulazimisha kona, mtu uzima dawa Saido Ntibazonkiza. Hans Mabena anasema haya, chonga kona hiyo. Unagongwa kichwa, anapita. Mwamuzi anasema hapana. Mwamuzi anasema hapana. Kama hutaki sijui, lakini mwamuzi anasema hapana. Mwamuzi anasema hapana. Hans Mabena anakwenda kuondoa kule wachezaji wa Yanga. Mwamuzi anasema hapana. Tazama kona ya Saido ilikwenda kaparazwa ile na Tuisila, ikaenda kuwekwa kambani na Yakuba. Tazama vizuri marejeo ya picha hizo, wakati anakwenda kuruka juu Yakuba Nabi upande wa wananchi. Tazama kona ambayo imepigwa. Timu nyingine ukiangalia vizuri tazama Bakari Nondo Mwamnyeto alipo na Tuisila Kisinda. Mchambuzi wetu atakuja kutuambia vizuri. Faisal Abdul Razak ndani ya nyumba akiwa anakwenda nje, Yakuba akiwa anaingia Faisal Abdul Razak hajaridhika. Shiza kaiweka mbele, mpira umefika ule mrefu kwa Lusajo Reliance. Mwamuzi anasema fair challenge kwa Reliance Lusajo. Hiyo hapo alikwenda kupambana na Kibwana Shomari. Shiza pembeni sana, kunaondoka sasa. Haya, piga baskeli, anaondoka Eric Kwizera. Nafasi nzuri sana kwa Namungo. Anaweka kambani mpira kwenda kucheza vile, anautoa nje. Tacha Boniface Mnata. Eric Kwizera alifanya kazi moja maridadi sana. Shiza kaisusa ile kwa Nziga Masabo Steve. Tuisila. Mwamuzi anasema ni foul, yuko chini Kisinda. Watu walikwenda kula zote. Mpira wa foul. Hiyo gombani ya goli inaitwa, anatoka na miss mlinda mlango, lakini mpira kwa mrefu sana unatoka upande ule. Duma anajaribu kucheza kula, lakini mchezaji mmoja wa Namungo yuko pale chini. Ahmed Nasruddin akiwa haridhiki na time ama wakati. Mwenyekiti wa Namungo Hassan Zidadu, lakini CEO kwa upande wa Namungo wakiwa pamoja na Engineer Hersi iko hapo wakatibu katika kipindi cha uongozi wake katika upande wa wananchi. Namungo katika nafasi nzuri sana, anawekwa ndani. Tik-taka mpira kwenda kuondosha Kibwana Shomari. Cheza kujituma kweli kweli. Nabi ameshika paji la uso, kocha wa Yanga ile mudarrib. Haya, neko tena kona kwenye lango la Namungo, wacheza kichwa, unaondosha ule na Steven Dua. Tuisila. Mwamuzi anasema hiyo ni foul. Alikwenda kucheza ule mpira Tuisila Kisinda, alikwenda pia Fred Tangalo. Watoto nao wapo katika dimba ile la Majaliwa Stadium. Wapigaji wazuri, Ade Msale yuko pale nyuma ya mpira, wachezaji wawili wa Yanga. Saido, mpira unakwenda nje kule off target. Ilipigwa vizuri lakini mpira ukaenda nje juu ya lango la Namungo. Nagongo kichwa, mpira unapita ule sasa. Adam Salamba yuko chini, Dickson Job. Kila mchezaji anakwenda na lake. Lisajo anamwambia Hans Mabena, wakati unaondoka. Hiyo hapo, tazama.
Kama hajaguswa hivi Dickson Job, yanaashiria kwamba mkono ule wa Adam Salamba pengine ulikwenda kwenye mwili wa Dickson Job. Said Juma Makapu. Naam, dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Majaliwa Stadium hapa Ruangwa Lindi. Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wananchi Yanga dhidi ya Namungo katika michezo miwili wakichukua alama 4, wananchi wakichukua alama 1. Mashabiki wa Yanga wanaonekana kukata tamaa, labda pengine safari ile ya ubingwa ama namna gani, hatuelewi. Almuhimu dakika 90 zimekatika katika dimba la Majaliwa. Mohamed Nasruddin Dabi zia mashabiki wa Yanga hao wakiwa na mizigo kweli kweli, mizigo inakwenda wapi hatuelewi. Mchezo ukimalizika hivyo katika uwanja huu wa Namungo, full time Namungo 0 Yanga wananchi 0. Mimi ni Ulama Islam Kidedea, kula antum bi khair, bye bye kutoka Ruangwa Lindi.